Kazi zako unafanya sana na paka. Kwa nini unafanya sana na paka?
Ya, mimi nafanya kazi zangu na paka kutokana watu ama babu yeye alikuwa akitumia hivyo. Unajua sisi wa Afrika mara nyingi tunafata sana mila ambazo ulizozikuta ndizo ambazo unazozifanya. Kwa hiyo kwa sababu mzee wangu yeye wakati ananikabidhi alichinja hiyo kitu, alinikabidhi na akaniambia kwamba ili kazi hii iweze kuendana vizuri, lakini lazima utumie paka. Lakini pia wakati amenipa hiyo, pia amenipa na kikomo, kuna muda maalum ambayo ikifika kwamba hapo tena itakuwa ni vishafunzu. Kwa kwamba sasa hivi paka pia wasitumii mara kwa mara, kwa sababu ule muda ambao alikuwa yeye amenieleza umeshafika. Lakini ameniambia kwa sasa hivi wakati unajiongeza zile nguvu na haswa zile sehemu ambazo wewe unakuwa unakwenda unaingia ili upate nguvu, lazima upate ile paka. Kwa hiyo kuna wengine ambao wamepewa huu uganga, wao wanatumia mbuzi, kuna wengine wanatumia vitu tofauti tofauti, ng'ombe kuchinja, wengine kuku, wengine njiwa, lakini yote ni kufanikisha ule utamaduni ambao waliokuwa nao katika ile zoezi.
Asante sana. He said that he using cat because his grandfather also he was using cat. So when he gave him, so he gave him also the system of using cat. Like others who using goat, others who using cattle. So for him, he using cat. And then his grandfather also he gave him.